Siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 usiku kuna maafa makubwa yametokea hapa Tanga. Wapo kundi la vijana wanaojiita watoto wa IBILISI, watoto wa IBILISI au IBILISI Group wanajiita. Kwa kweli wamefanya matukio, wamejeruhi zaidi ya watu 10. Yaani ukikutana nao wako watu zaidi ya 50, wana mapanga, wana marungu, wana mikuki, wana misumeno, wana nyundo. Yaani wewe ukikutana nao huponi. Sasa nilianza kupata hizo taarifa maeneo ya Mabanda kwamba bana kijana mmoja pale msafishaji msikiti walimvamia, wakachukua simu, viatu na fedha.
Kwamba vibaka hawa wameongezeka kwa lengo tu la kutaka kudhoofisha nguvu ya Mheshimiwa Rais ile ya kuachia huru wale wafungwa, ili ionekane kwamba na wale wafungwa ni sehemu ya kuja kuongeza uhalifu huku mtaani. Lakini naamini Mheshimiwa Rais ana nia njema ya kupunguza idadi ya wafungwa magerezani kwa lengo la kwamba waje kufanya kazi na kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi niwaombe tu wenzangu, twendeni tukafanye hizi kazi kusaidiana na watendaji. Na mimi nilikuwa nazungumza na mkurugenzi hapa kwamba baraza hili kwa kauli moja linamwomba mkurugenzi kupitia kwa afisa utumishi kusitisha likizo zote za watendaji wakiwa wao ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye kata mpaka mwaka mpya uishi.
Pamoja na kukiri hali hiyo, naomba nitamke kwa dhati, kwanza litimie moyoni mwetu sisi wenyewe na tueleze kwa watu wengine tunaowaongoza. Tusiwe na hofu, kwa sababu serikali yetu iko kazini. Onyo, tuendelee kushirikiana na kupeana taarifa, tuendelee kushirikiana kuhamasisha watu tunaowaongoza wasaidie kutoa taarifa.